Tupo hapa na Salama, tunapiga naye story kidogo, najua ameshatimuliwa saa hizi, kwa hiyo tukugodie bajaji au unaondoka tu hivi?
Ila wewe naye mbea. Hali nimetimuliwa wewe unanishika hata kifuko changu mimi.
Lakini si umeshaambiwa utoke bwana?
Wewe hata sijaambiwa, sasa namsikiza yeye ndo mume. Oh, walipata tabu, watu wapata tabu kujenga magorofa. Sehemu zile nyumba hichi nani? Tunani tuonane wote. Maana mtu akirusha jiwe tu lishafika juu ya bati. Watu wana magorofa, ukirusha jiwe inakurudia.
Lakini yeye hataki kwenye ndoa yake.
Ai, babu asitake hiyo vipi na yeye Muislamu? Angetaka hivyo angeenda kuolewa huko Roma.
Yeye anasema bwana wake ndo alikubaliana hivyo, ni yeye tu.
Kukubaliana vipi yani?
Kwamba anaolewa yeye peke yake.
Hiyo kawaida, mbona watu wengi wanaambiwa hiyo?
Okay. Mama yule anavyoongea ni kwamba yeye baada ya kupona, wewe kipindi unamsaidia alikuwa na hizi kauli za kusema yeye hakutaki ndani.
Ndio ambaye hivi mtu ambaye asofadhilika kweli ni mtu asifadhilika tu. Yule mama alikuwa anamsaidia yule mdogo wangu Salama, saidia Mungu atakulipa. Leo nakuja nipewa kulipisha fadhila hizo. Ah, kweli duniani hapa kuna kila, yani Mungu kaumba kila mtu na tabia yake. Sijawahi kumuona ndugu yake hata mmoja anavyoshangaa kuniambia, "Oh, ndugu zangu wangenisaidia." Hata huyu. Ninavyokuambia, alikuja sio ni shangazi yake tu yule, sio na fundi wote wa chai wote hapo, kaja tu pale tena mara za mwisho mwisho kabisa ndo kaja. Vipi saa 8 anaingia pale, saa anaingia saa 8 anakuja kufanya nini?
Malalamiko makubwa ni gharama alizotupa.
Jamaa tupo mimi zinanihusu nini sasa? Yule ni uchawi wake mwenyewe umemrudia. Unajua bwana mchawi bwana akifanya kitu kimemrudia, kila mtu atamwona mwanga.
Na wewe kwa nini usingemlegezea angalau ulogwe kidogo aone raha mwenzako?
Ah, suppose tufanane, mimi nilipotoka nimeaga. Alafu sijaja kizembezembe Dar es Salaam hii.
Yeye nguvu ya kusema anaweza kukufukuza mke, sio mwanaume. Mke nguvu ya kufukuza inaitoa wapi? Mbona hii kidogo imenishangaza.
Hawana hata nguvu moja kunifukuza. Angekuwa nayo saizi angetoa nguo zangu zote, angetoa nje. Hawezi. Kwa sababu sijaletwa na yeye. Na afu akumbuke tu mimi niliambiwa amekufa. Sasa sijajua si ni mzimu. Ila Baba Vintishi naye ana dhambi. Hey, aliniambia mimi mke wangu amekufa. Kwa hiyo mimi kawa wepesi kuolewa na kuja kumbe na kutana kigurugumbe. Aka na mimi nitaenda nacho tu vizuri. Asinitishe wala nini.
Wewe vile anavyoongea mimi natishika, naogopa kabisa. Mimi nawauliza tu, wewe uogope?
Asa niogope nini na kati dunia ndio hii? Watu kama wale mbona hapo wengi? Watu kama wale. Eh, wewe. Usizani kwamba tu mwanamke umeolewa vipi. Mtu mwingine jirani tu. Ana maneno eh. Kwa hiyo mimi hata sitishiki mwenzako. Ah, antishi mimi.
Unajua utakuwa unaogopa pale. Na wewe kinachokupa kujiamini mle ndani ni nini? Kwamba mimi naweza tu nikaishi.
Najiamini kwa sababu ya nyumba ni ya mume wangu. Hajajenga yeye. Laiti kama ile nyumba ingekuwa yake yeye, na hisi angetufukuza mimi na baba Vintishi. Lakini mbona anamwangalia mwanaume wake? Na pia kitu kingine kinachokuja pale pale, kitu cha pili. Kwa sababu gani namuogopa mwanaume wake kumwambia? Unadili na mimi ya vipi yani? Na mimi nimetongozwa na nimeolewa. Mimi nilitoa mahali, nikaja nikatoa mahali na yeye yupo anashuhudia, nikatoa mahali yangu mimi nikamwambia yule baba nioe. Si yeye ndo kanioa. Na mwenzake ndo tasi ya chingazi kwa kweli.
Kwa nini sasa wachengaji?
Ah wewe. Kwanza niache afu wewe naye mbea sana wewe.
Niambie bwana. Niambie Salama, nini kwa unachoona unavyovipata huko ndani mpaka unakaripiwa hivyo, lakini wewe bado.
Ah, mwenzangu tuseme kurudi nyuma, yule baba mwenzangu ana mahaba. Pale nilikuwa naogopa tu kukuambia kwamba yule mama yupo pembeni mwenzangu, japo si najikaza lakini mtu mzima yule. Maana kuja mtu mzima tena kumpiga unaweza. Ile anajikuta subiri tu nifanyie heshima. Ndio yule mama. Ah, mwenzangu mume wake mwenzangu ana mahaba. Siwezi hata kumwacha.
Jamaa nalo tunatoa vizawadi.
Vipi kajisemea Zuchu. Vingi sana.
Chocolate.
Ah, tena siona mtoto mdogo. Sasa atampelekea mke wake chocolate, we unapomuona unamuonaje huyu baba? Hey, usiku kucha wanachambana kwanza.
Wewe labda apelekewe gongo.
Naona agembekea hata vismati.
Okay.
Na nitakuja kumshawishi. Tuna basi kia nikwambie, usi atakutufukuza huyu. Kamle smart. Maana smart sasa hivi imetoka hadi chupa kubwa.
Okay.
Mnunulie lizinga la smart ile, kamwekee ndi. Mwenyewe anakunywa na anasahau kila kitu.
Ila Salama bwana una longo. Mimi ningekuwa naogopa, ningekuwa leo nimeshatoka hata humo ndani kabisa.
Hata siogopi mwenzangu yeye, abwa abwa aje, ungetaka nikitoka hapa saa hizi naingia zangu ndani, nafunga mlango wangu kucho, nalala.
Sasa mwenzako Mwenzako naye vipi umshauri kuhusu mambo ya losheni losheni haya?
Alitoa wachawi wake. Ah, Sio mbona kacheka na mpaka ushefu 3500. Mwenzake mimi nataka niwe mtu wa kawaida tu, rangi yangu iwe kawaida tu. Vile na mpaka ile shade rangi yangu ikae tu soft. Yeye yule anataka yeye anapaka mikrimu mikorogo. Unajua mikorogo hata sielewi. Anaweka misabuni yule, mijiki yule. Kwenye hiyo mkorogo, mimaji, si
Yote hii ni kwa ajili ya nini?
Si basi tu simu mwanaume ndo kamwambia kiwa mweupe anampenda. Na shangaa kuja kufuatwa mie. Na kwamba pale yule asa pale kakaa vizuri kwa kama kenge anapokuja anapokuambia. Ile pale mikrimu ukizidisha sana inakuzoea sasa inakubabua. Kwa hiyo napokwamba mwaka wa kijani, umu mwekundu, hapa na kwamba ndo wewe utasema sio gambala vipi? Sijajua hata kwa mwilini kupoje.
Sinasikia kuna zile cream ambazo ukitumia mtu hata hawezi kujua kama unatumia cream.
Sasa ndio wale tunasema hapa anacheka hela kimbia, akimbia mleba vijawa. Anatumia vikrimu vyake hivi akizidisha sana 25. Anachanganya kila kitu. Asa nikwambia vizuizi kufanya kama kenge. Sijajua tu kwa mwilini mwake mwenzangu.
Kwa nini simshauri sasa kwamba wewe ni mke mwenzangu hivi vitu punguza?
Anashaurika yule, nimemsaidia tu anaona kama mavi. Je, nikimshauri? Sina nahisi atakuja na Kigoma. Yule ashauriki, mtu kama pale unamuacha tu.
Na anaongea bwana. Kumbe kuna mama wanaongea bwana.
Ah, yule mama mwenzangu anaongea, atasema nataka chanjiwa. Saa nyingine yule pale ndo walikuwa watoto wadogo wale walikuwa wanapewa nani? Maji ya nazi.
We.
Unajua kwa watoto wengine aongee haraka sana mama zao wanapa maji ya nazi. We!
Akifungulia kuongea.
Nahisi ndio yule jamani. Mama anaongea yule.
Kwa hiyo tunamwambiaje mama Vintisha labda huko aliko, maanake atakuwa amekaa sehemu sasa hivi anasikilizia tu, sijui Salama atatoka kweli yule mkwala niliochimba.
Ah, mwenzangu mimi ninachokuambia tu rafiki yangu, ndugu yangu, dada yangu, mke mwenzangu. Mimi ninachokuambia kutoka sitoki.
Anakataa eti wewe sio mke mwenzake.
Aya, kubali tu. Sababu nimeolewa mwenzake na nani hadi karatasi ya BAKWATA nimeisaini. Kwa hiyo akubali tu. Mimi sio mtu wa kawaida kwamba akajua kwenye maisha yake baadaye ndakosa kiulisi hata cha nani cha chumba kimoja. Sio kweli.
Kwa hiyo na kumbe umekaa lakini upo makini na kwenye upande wa urithi.
Makini lazima niwe nayo, afu asikae kwamba akajijaji sana, afu ndo kwanza ndoa mbichi. Hata mwenyewe anaona alivyoolewa, sio kwamba alivyoolewa pup akaenda kujengewa nyumba, sio kweli.
Ndio.
Walianza kupanga. Kwa hiyo asinidharau sana. Yeye kajenga kijumba hichi, Mungu akaza kajalia baba Vintishe kajengea gorofa.
Wewe baba Vintisha kujengea gorofa.
Yote mahaba.
Salama, ngoja ngoja tuongee. Akujengee gorofa.
Anajenga ni gorofa shilingi ngapi? Si unajichanga changa?
Labda nakuta labda milioni 4.
Sasa tunajichanga changa, kwani kuna nyumba ambayo uliambiwa kwamba huyu kaenda kujenga wiki nzima imeisha? Ah, sio kweli. Tunajenga kitaratibu, tunaanza chini, tunakuja ya kwanza. Sasa napenda zile hata mbili tatu hivi.
Gorofa mbili au nyumba tu za kawaida.
Gorofa na wewe.
We. Utakuwa unamkaribisha Mama Vintisha.
Ah, mimi sana kinyongo. Sasa ndio vizuri, yani nikaribisha afu nimwambie hivi, usiforce tufanane. Yaani
Hapo sebuleni utakuwa unapamba sasa.
afu naye mambo yako
Baba Vintisha kama nakujengea gorofa, unajua mimi sipati picha gorofa.
Lipate tu ilo picha mwenzangu. Baba Vintishi yeye sasa alivyokuwa na akili. Mloge mwanaume mradi akupe hela. Mimi nitamloga mwanaume anipe hela, siwezi kumloga yule. Nimloge wa nini mimi, dunia ndo hii. Mimi namloga Baba Vintishi kutoka kazini anibwagie hela. Bwana mama tuchague hii.
Na kupa kupa vipi?
Naambia hii kampelekee mke mwenzangu hii inamtosha.
Kumbe unampangiaga mwenyewe ajui.
Sasa hivi zamu yangu ilikuwa yake, sasa hivi yangu. Mimi namwangalia.
Ajui sasa mbona analeta dharau ajui kinachoendelea.
Ajui chochote, mimi namwangalia tu. Sasa hivi anaziona hela zinakaa ndani kwake.
Haoni.
Sasa yeye hajui mimi ndo mtu fulani wa kucheka na mimi. Baba bwana, ukiwa na kipofu ongea naye vizuri. Usimshike mkono kwa muonesha mwendo. Sasa yeye baada ya ongea na mimi vizuri hawezi. Namshangaa sana.
Kama ndio channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.